Leo tunazungumza masuala ya lugha za upendo. Lugha za upendo maana yake nini? Kiufupi sana, lugha za upendo ni lugha ambazo zinazungumza kumpenda mtu, kumthamini, kumheshimu na kumjali. Kwa hiyo inapofikia ni swala la mwenzi wako, maana yake unapozungumza naye kwa lugha yake ya upendo, maana yake unataka kumuonesha kuwa unampenda, unamthamini, unamheshimu na unamjali. Leo kipengele ninachokwenda kukizungumza katika lugha za upendo ni kile kipengele ambacho nina imani kitaenda kuboresha mahusiano yako. Nisikilize kwa muda mfupi tu na kuahidi kuwa ni moja ya vitu ambavyo vitakwenda kubadilisha kabisa mahusiano yako na kuyafanya yawe bora mno. Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Sai, ni mwalimu wa mahusiano. Kama nilivyosema kwamba tunazungumza kuhusu lugha za upendo, na moja kwa moja lugha za upendo tunazo lugha tano za upendo. Na katika hizo lugha tano za upendo, moja wapo ya lugha za upendo ni muda. Ni muda mzuri na bora kiasi gani unatenga kwa ajili ya mwenzi wako. Sasa katika kuzungumza lugha bora, lugha ya upendo, lugha ya muda bora, katika kuizungumza ina namna kuu tatu za kuizungumza, na moja ya namna ndio namna ambayo nakwenda kuizungumza leo. Na namna hiyo bora ya kuzungumza quality time kwa mwenzi wako ni namna ya kuzungumza naye kwa jinsi unavyozungumza naye inaweza ikaamua sana ni kwa kiasi gani umetenga naye muda mzuri. Na katika kuzungumza basi kuna sanaa moja, sanaa ya usikilizaji. Hii ni sanaa ambayo nakwenda kuizungumza na itaenda kubadilisha mahusiano yako na kuyafanya yawe bora sana. Sanaa ya kusikiliza. Watu wengi sana huwa hawawasikilizi wenzi wao, na mara nyingi utakuta malalamiko makubwa ndani ya mahusiano ni kwamba hanisikilizi, hanisikilizi, hanisikilizi. Sasa hii ni moja ya lugha ya upendo ambayo kama mwenzi wako anaitumia ni nzuri sana kuweza kumwashiria kuwa unampenda, unamthamini, unamheshimu na kumjali. Kuna namna tano au technique tano za kutumia ili kuashiria kuwa wewe ni msikilizaji mzuri. Neno la Mungu lenyewe linatuambia kwamba basi kila mtu na asiwe mwepesi wa kusema, uwe mwepesi wa kusikiliza, wala usiwe mwepesi wa hasira. Lakini pia kitabu cha Mithali, kitabu cha hekima kuliko hekima zote, kinasema kwamba yeye ajibuye bila kusikia au kusikiliza ni upumbavu na ni aibu kwake. Kwa kumbe kuna umuhimu sana katika kusikiliza. Inakupaswa kusikiliza kwanza ndipo uongee. Sasa ziko namna tano ambazo zitaashiria kuwa wewe ni msikilizaji mzuri. Namna ya kwanza ya kuonesha kuwa wewe ni msikilizaji mzuri ni kwamba be present. Be present maana yake nini? Kwa wakati huo unapokuwa na mwenzako, kuwa hapo kiakili, kimwili, kiroho, kihisia. Uwe pale. Kuna mtu unaweza ukawa unazungumza naye au unazungumza na mwenzi wako, lakini kwa wakati huo akili yako haiko hapo kabisa. Unakuta mtu anatumia simu, yuko anaongea na marafiki zake, au anazungumza huku anawaza kazini, au ule muda unaotaka kwenda kazini ndio unajaribu kusikiliza haja zake au mada aliyokuletea mzungumze. Unakuta hauna utayari wa hauko hapo. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ni be present, kuwa hapo kwa wakati huo, kwa kila kitu, kuanzia mwili, roho, hisia pamoja na akili, ili kuweza kumsikiliza vizuri. Na tekniki ya pili, vile vitu vyote ambavyo vina uwezekano wa kuingilia mazungumzo yenu au mawasiliano yenu, viweke mbali, viepuke. Moja ya vitu hivyo ni simu. Wakati umetenga muda mzuri na bora kwa ajili ya mwenzi wako, kwa ajili ya kumsikiliza mnapofanya mazungumzo, basi vitu kama simu, basi either uzime, weka airplane mode Au weka silent, visiingilie kabisa mazungumzo yenu wawili. Na hii itasaidia kuonesha kwamba uko attentive na uko active, unamsikiliza. Na kitu cha tatu ni acknowledge hisia zake, zikubali hisia zake. Don't be judgmental. Maana yake kwamba wakati anaeleza mwenzi wako, unazungumza naye, sio lazima kukaa kila kitu unajaji, kila kitu unawekea hoja. Sio namna nzuri ya kusikiliza. Akiwa anaongea, wewe kimoyomoyo unasema amalize ni mjibu. Kwa hiyo hiyo sio namna nzuri ya kusikiliza. Msikilize, sikiliza hisia zake, atendi hisia zake, mwache awe wazi ili kwamba uweze kumwelewa kile ambacho amekusudia umwelewe. Don't be judgmental, acknowledge his or her feelings. Na hatua inayofuata, umoja ya technique inayofuata ni maintain eye contact. Eye contact ni jinsi unavyomtazama au mnavyotazamana usoni au machoni. Akiwa anazungumza, namna mojawapo nzuri sana ya kufanya mtu au kumpa nafasi ya kuendelea kuzungumza ni jinsi ambavyo mnaangaliana machoni, mnaangaliana usoni. Hii inamueleza kwamba uko unamsikiliza kwa uhai na kwa makini sana. Lakini akiwa anazungumza unaangalia pembeni, mara uangalie juu, mara ufanyaje, kama ile inaonyesha kwamba hauko pale, haumsikilizi. Kwa hiyo namna nzuri pia au technique nzuri ni ku maintain eye contact na kumpa nafasi ya yeye kuweza kuendelea kuongea zaidi. Kwa akisema, akieleza kitu, akitoa hoja, basi onesha kuwa unaelewa na endelea kumwangalia kwa kukaza macho ili kumpa nafasi ya yeye kuendelea kukueleza zaidi, kwa sababu atakuwa amepata ujumbe kuwa unamuelewa kila ambacho anakizungumza na unamsikiliza. Na hatua ya mwisho kabisa, muoneshe kuwa unaelewa. Unamuonesha vipi kuwa unaelewa? Ni kwenye baadhi ya mambo jaribu kujibu kwa kuuliza kuwa, tumia sentence au maneno yako mwenyewe kwa namna gani umeelewa kile alichokueleza. Na kama alikuwa anakuelezea kuhusu story fulani, ili kuonesha kuwa uko pamoja naye, umemsikiliza, umemwelewa, jaribu kurudisha majibu ya kuwa umeelewa kwa kurudia kile ambacho amekisema, lakini kwa kutumia misamiati ya kwako wewe mwenyewe ili kuonesha kwamba umemwelewa vizuri kile alichokuwa anakueleza. Ina hizi njia tano au technique au mbinu za kuzitumia ili kuonesha kwamba wewe ni msikilizaji mzuri, zina msaada mkubwa na zinakusaidia. Zinakusaidia vipi? Hizi zinaonesha kuwa umemthamini, zinaonesha kuwa umemjali, zimeonesha kuwa unamheshimu, lakini pia zimeonesha kuwa wewe una hisia naye, mmeunganika kwenye mioyo, una empathy nzuri kwake yeye. Lakini pia zaidi ya yote inasaidia kutatua baadhi ya migogoro. Migogoro mingi sana, kama utakuwa msikilizaji mzuri, utakuwa na uwezo wa kuelewa migogoro ndani ya mahusiano na kuitatua vizuri, kwa sababu mmoja ana uwezo wa kumsikiliza mwenzake au mna uwezo wa kusikilizana. Hii ndiyo namna nzuri ya wewe kuwa msikilizaji. Kumbuka kuna msemo wa Kiingereza unasema listening is an art of respect. Kwa hiyo ukumbuke kuwa unapokuwa msikilizaji mzuri unaashiria kuwa wewe ni mtu unaheshimu. Watu wengi sana hawapendi kusikiliza au huwa wasikilizi wenzi wao, na kinachotokea ni kwamba wanatafsirika kuwa hawasikilizi, hawathamini, wanadharau, wanapuuzia. Kwa hiyo wewe natumaini hauwezi kuwa mmoja wao, natumaini kuanzia leo baada ya kusikiliza hii utakuwa unasikiliza, utakuwa msikilizaji mzuri wa mwenzako, ili mnapopata wakati wa kuketi na kuyazungumza au mnapopeana muda mzuri kama ishara ya kupendana, kuthaminiana, kuheshimiana na kujaliana, basi utakuwa msikilizaji mzuri. Asante sana. Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukasubscribe, ukashare, ukacomment ulichojifunza, na Ukashare pia na wengine zaidi kuona jinsi ambavyo wanaweza wakaboresha mahusiano yao.